Wetu wote wa wilaya hii ya Njombe, wakati mnatambulishwa hapo, wote nimewaona. Waheshimiwa viongozi wa kata, wa matawi na waheshimiwa sana mabalozi wetu, waheshimiwa viongozi wa dini wote mlioko hapa, wazee wetu wa mila ambao nimetambulishwa hapa, lakini na wazee waasisi wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, na wananchi wote na wakereketo wa CCM, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Ndugu zangu, bila kuwasahau waimbaji wote na wasanii wakiwepo na vyombo vya habari ambao mko hapa. Kwa kweli tumepata burudani, tumepata ujumbe mbalimbali. Hotuba yangu itakuwa fupi kwa sababu ujumbe wote umeishia hapa. CCM oye!
Oye.
Mkutano huu unadhani ni ule wa Dar es Salaam juzi. Hongereni sana sana sana. Nikupongeze mwenyekiti pamoja na kamati yako ya siasa ikiongozwa chini ya mtendaji katibu kwa maandalizi haya ya kuona majimbo yote tuje tujumuike pamoja hapa Mtwango. Nawapongezeni sana kwa dhati. Lakini nawapongeza hamasa, mmefanya kazi nzuri. Lakini vile vile mmeambiwa mnatakiwa kwenda Mbeya kwenda kuhitimisha kufunga mwenge.
Ndiyo baba.
Lakini na mimi kama mwenyekiti wa chama mkoa pamoja na kamati yangu ya siasa ya mkoa tunawaalika wote tarehe 5 rais anakuja Njombe, muweko pale Njombe.
Imeisha baba.
Ndugu zangu wa Mtwango, leo nimekuja kufungua kampeni hii ya majimbo yote matatu ambayo leo natakiwa ni wakabidhi ilani wagombea wetu, lakini ilani kamili watakabidhiwa tarehe 5 na Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu. CCM oye! Nachotaka kusema ndugu zangu, wenzangu hapa wameelezea kwamba tumeshinda. Mimi nasema hapana. Tunahitaji ushindi wa kishindo. Tumeelewana? Sema tunahitaji ushindi wa kishindo. Niwape mfano hapa. Mkoa mzima tuna waliojiandikisha kupiga kura wako 553,352. Jimbo la Njombe peke yake, jimbo la Njombe kwa Mwanyika, waliojiandikisha wako 123,197. Si mnanipata? Jimbo la Wanging'ombe wako 118,000. Jimbo la Ludewa wako 92,000. Jimbo la Makete wako 70,000. Jimbo la Makambako wako 65,000. Jimbo la Lupembe wako 62,000. Kwa hiyo tuchukue mfano Lupembe, ukishinda 10,000 hatujashinda. Mbunge toka tumepata, madiwani tumepata, lakini ushindi tunaotaka ni ushindi wa kishindo. Kwa hiyo kazi yangu nyinyi waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani, viongozi wote pamoja na mabalozi na wanachama, tunatakiwa twende kwa unyenyekevu mkubwa kabisa kwenda kuwaomba watu kura ili watupigie kura za kishindo. CCM oye! Nimefurahi sana hapa nilipotambulishwa kwamba wagombea wa nafasi ya ubunge na nafasi ya udiwani wale ambao kura hazikutosha wamefika hapa, nawapongeza sana. Hii inaonyesha ukakamavu ndani ya chama chetu. Wengine wangekuwa wamenuna hawakuja, lakini hawa tuna imani tutashiriki pamoja kuhakikisha tunatafuta kura za ushindi. Ombi langu kwenu waheshimiwa wabunge mlioko hapa Na waheshimiwa madiwani wote mlioko hapa, ombi langu kwenu chonde chonde, niwaombe kuanzia sasa msisikilize maneno ya watu yanayosema wewe diwani, mtu fulani alikuwa anakupinga, wewe mbunge, mtu fulani aliyekuwa anakupinga. Huyo usimsikilize, hatuna nafasi naye. Tunakwenda kutafuta kura, tunakwenda kutafuta kura. Hatuna muda wa kusikiliza mtu anayesema fulani ndiye aliyokuwa anakupinga. Huyo usimsikilize, wewe ndio mbunge sasa, wewe ndio diwani sasa. Sasa msikilize wa nini? Huyo si anatafuta tu nani tu. CCM oye!
Oye.
Hey. Hata mimi wakati siku ile nachukua Chongolo anachukua fomu niliwaambia msije kwangu kuniambia kwamba fulani hakukutaka, sitakusikiliza.
Makofi, makofi baba.
Na ninaomba na nyinyi madiwani mlioko, wabunge mlioko hapa, msiwasikilize watu wanaosema wewe Mwanyika, wewe Swalle, fulani hakukutaka. Mwambie nafasi hiyo sina. CCM oye!
Baba hana baya, mbinguni anakwenda, hakuna kikwazo.
Hilo sasa limeshapita. Hilo sasa limesha.
Pita
Sasa tunakwenda kutafuta kura. Hey, tunakwenda kutafuta kura. Na kura hizi ndugu zangu, wamesema wenzangu hapa. Nianze na swali. Kazi zilizofanywa na jimbo hili hazijapata kutokea. Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Wapo waliokuwepo nyuma walifanya kazi, lakini hawakufanya kazi kama alivyofanya Swalle. Hakuna. Na ninyi ni mashahidi watu wa Lupembe. Lupembe leo imebadilika, sio Lupembe ile iliyokuwa Lupembe ya zamani. Ndio maana wajumbe na wananchi kwa ujumla wakasema hapana, tunataka Swalle arudi. Na ndio maana vikao vyote vya halmashauri kuu vikasema hapana, Swalle arudi tena.
nawe Swalle, piga kazi baba.
CCM oye! Leo ukienda pale Lupembe, nenda Madeke, nenda Ikondo, kila mahala, nenda Mfiriga, mabadiliko ni makubwa kweli kweli kwa kila sekta, iwe sekta ya elimu, iwe sekta ya afya, iwe maji, mabadiliko ni makubwa sana. Na kwenye ilani hii CCM oye! Na kwenye ilani, naomba mnisikilize hamasa. Na kwenye ilani hii ya 2025 25 30, niseme nisiseme?
Sema baba.
Ilani hii ameeleza mneki hapa. Tuna ilani ambayo imesheheni nchi nzima, lakini mwenyekiti huyu ambaye ni rais wa Chama cha Mapinduzi akaona hapana, matatizo ya Mwanza sio sawa na Njombe, matatizo ya Rukwa si sawa na Njombe. Kwa hiyo akaleta sasa ilani ndani ya ilani kwamba wana Njombe mkae muone ni vitu gani ambavyo wana Njombe wanapendelea. Tukakaa, ambavyo hivi nitamkabidhi punde hivi sasa Swalle. Kwa hiyo Swalle huyu mambo aliyoyafanya katika jimbo lake la Lupembe, mnastahili sasa kuhakikisha mnampa kura za heshima, wapate kura za heshima. Ngoja niwaambie nyinyi wana Mtwango ambaye mko hapa, Nilikuwa mbunge hapa, sawa, 2010 na 15. Baadaye akaja Joram, baadaye amekuja Swalle. Kazi aliyopiga Swalle tunakupa saluti,
Makofi mengi kwa Swalle.
haijapata kutokea, na sasa anakwenda kufanya kazi kubwa kuliko. Na ndio maana naomba mnisikilize vizuri,
Hamasa
na ndio maana mnaona rais wetu amefanya kazi kubwa sana, Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa anakwenda kufanya mambo makubwa zaidi. Hata wanayemtukana rais wetu walaaniwe,
kabisa,
wanataka kumdhoofisha na walegee kabisa kwa jina la.
ikibidi wafe kabisa.
Sasa Swalle sasa ndiye anakwenda kukamilisha mambo madogo madogo yaliyobaki na makubwa ambayo yapo katika jimbo hili. Kwa hiyo naomba mpe sana ushirikiano Swalle. Tunaelewana? Na waombeni sana. Muhakikishe mnatoa kura za kutosha kwa rais, mtoe kura za kutosha kwa mbunge Swalle, mtoe kura za kutosha kwa madiwani wetu. Na nyinyi madiwani wa Lupembe, wa jimbo la Lupembe, nimepata taarifa kwamba kuna kata moja, kuna baadhi ya watu waliokosa, wengine wanasindikiza kata ichukuliwe. Nitacheza naye huyu ambaye ananyanya. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tushirikiane, tuhakikishe jimbo letu la Lupembe tunapata kura za kutosha. CCM oye!
Oye,
Nije Njombe mjini,
hamasa
nije Njombe mjini. Huyu Mwanyika, Mwanyika huyu, jimbo la Njombe mjini, haki ya Mungu,
sema
sasa linazaliwa upya. Mambo yaliyofanyika ni makubwa sana katika jimbo la Njombe mjini. Na bahati nzuri Mwanyika alipochaguliwa, wabunge wenzake wakampa heshima ya kuwa mwenyekiti wa kamati na baadaye kuwa mwenyekiti. Kukalia pale mbele sio kitu kidogo.
makofi mengi kwa Mwanyika.
Nimefanya ziara mwaka juzi, kamati ya siasa ya mkoa, kamati ya siasa ya mkoa tumefanya ziara mwaka juzi, tumefanya ziara mwaka jana. Jimbo la Mwanyika lina mabadiliko makubwa makubwa sana. Kwa hiyo niwaombe waheshimiwa, niwaombe wananchi wa jimbo la Njombe mjini kuhakikisha tunampa kura za heshima. Na tarehe 5 rais anakuja katika mkoa huu wa Njombe. Tutakuwa na mkutano mkubwa na waalika wote tufike pale kwenye mkutano. Na nitakapokuwa nasema pale haya nitayasema. Lakini vile vile ndio mtakayekabidhiwa sasa ilani na mwenyekiti. Leo nawapa ya mfano tu. Nawapa ilani moja tu kwa wote, yenyewe mtakabidhiwa pale na bosi na mwenyekiti wetu. CCM oye!
Oye,
Kwa hiyo niwaombe na wale jimbo la Njombe mjini, kuna kata mbili ambazo niliambiwa baadhi ya viongozi wamekuwa wakisindikiza kata hizo zipotee. Mtapotea nyinyi,
imeisha hiyo baba.
mtapotea nyinyi. Na baadhi ya wanaofanya hivyo nimepata taarifa ni madiwani. Sijajua ni kwa maana gani. Niwaombe, niwaombe waheshimiwa madiwani, niwaombe chonde chonde. Kauli yangu ndio hiyo, utashinda lakini utapotea. Tutakapobainisha kwamba wewe ndio ulikuwa kinara wa kuhakikisha kata fulani inaanguka, utaanguka wewe.
Huo ni mwendo wa maelekezo.
Kwa sababu taarifa wilaya wameshanipa tayari kwamba kuna kata kadhaa mbili, kuna baadhi ya madiwani wenzao wanasindikiza wale waanguke. Si jambo jema na sio heshima.
Ushinde na diwani mwenzako akuombee wewe ushinde. CCM oye!
Oye.
Jimbo la Makambako.
Ndio baba.
Jimbo la Makambako nilikuwa mbunge mimi.
Ndio baba, huna baya.
Nimefanya kazi pale nilipofanya. Samia alitupa hela, kazi ilifanyika nzuri. Sasa tumepata kijana atakayekimbiza jimbo lile litakwenda kwa.
Oyo. Hauna baya baba.
Tumepata kijana atakayekimbiza jimbo lile, sasa litakwenda spidi zaidi. CCM oye!
Oye.
Naye si mwingine ni Daniel Chongolo.
Hana kipengele.
Na wale wote nilisema hata siku ile, wale waliokuwa wanasema vibaya na kila kitu, yameisha hayo, nimeshawasamehe.
Wapi makofi ya mwenyekiti?
Mimi ndio baba sasa, ndio mwenyekiti wa kulea hawa wote hawa.
Mwenyekiti, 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 mwenyekiti.
CCM oye!
Vijana mwenyekiti ra.
Sababu Daniel Chongolo alikuwa katibu mkuu. Kuna baadhi ya taasisi alifahamiana nao, sasa ndiye atakwenda kuongea nao ili wasukume maendeleo kwenye jimbo la Makambako. CCM oye!
Oye.
Kwa hiyo ni kijana atakayekimbia kwa si
Bibi.
na wilaya hii ya Njombe, niwe mkweli, mkoa huu wa Njombe, mkoa mzima sasa una wabunge nani vijana. CCM oye!
Oye.
Ombi langu waheshimiwa wabunge, ombi langu waheshimiwa wabunge, hapa tunazindua, twende tena sasa kwenye majimbo yenu, kwenye eneo lenu, twende tukafanye tena mikutano mikubwa kama hii. Tuna diwani, kuna mbunge kutoka Makete. Kwa sababu ya umoja wa wabunge na umoja wa chama chetu, akajisikia ni vizuri aje na yeye ashiriki hapa. Tunakupongeza sana. Baadaye tutakupa nafasi dakika 2 usalimie sasa basi. CCM oye!
Oye.
Hapo vipi?
Hapo sawa.
Sasa wabunge hawa kazi yao moja kubwa ni kukimbia kwa Mama Samia kuomba fedha. Kazi ya wenye viti nilitambulishwa hapa, walisimama hapa, walisimama kule, nilikuwa naangalia walisimama kule, wenye viti wetu wa serikali za vijiji na mitaa. Wenye viti hawa ndio wajumbe wa vikao vya kamaka vya maendeleo vya kata. Hawa ndio wanaokaa na wananchi jirani. Hawa ndio wanaopokea kero mbalimbali kutoka kwa nani? Kwa wananchi.
Wananchi.
Wakishapokea wanazipeleka wapi? Kwa diwani. Diwani anazipeleka wapi? Mbunge anazipeleka wapi?
Rais.
Samia oye!
Oye.
Samia ndiye anayeleta fedha hapa. Sasa kabla, naomba nyinyi mrudi nyuma kidogo, nataka kuleta madiwani hapa.
Wanangu wa Masa, turudi nyuma.
Waheshimiwa wabunge, tushuke chini
Mmemwona Japipo?
pamoja na hawa ndio wanakwenda kupokea hela wapi? Wanawaletea nani? Madiwani wanamaliza kazi na maendeleo na wenyeviti wao wa vijiji. Sasa mniangalie vizuri hapa namna ambavyo hawa wanakwenda kuchukua fedha kule. Tunaelewana? Mnaniona vizuri? Hey. Sasa tunaanza Swale, Mwanyika, Festo na Chongolo. Tumeelewana? Sasa baada ya nyinyi kuelezea yale matatizo za wanakwenda kuchukua fedha, anaondoka Swale, anaondoka Mwanyika, anaondoka Chongolo, anakwenda anamtafuta Samia, anamtafuta Samia. Samia uko wapi? Tunaomba hela kwa ajili ya maendeleo ya jimbo. Samia anampokea.
Oi.
Samia anawapokea.
Chapokea nasema wabunge, Chongolo hela hizo, Swale hela hizo, Mwanyika hela hizo, Festo hela hizo. Anaondoka wabunge sasa, wanatafuta nani? Wanatafuta madiwani. Go!
Makofi mengi.
Maendeleo, wabunge hoye!
Hoye, tunatiki.
Oktoba na tumepata madiwani wazoefu wako hapa, na wale wageni si wageni sana kwenye shughuli za maendeleo. Watashirikiana katika halmashauri kuona halmashauri inasonga, na mimi nawaamini madiwani. Mkakae sasa, ni wakabidhi mabosi.
Tanzania ya Mama Samia inang'ara.
Lupembe oye! Makambako oye!
Hoye,
Njombe mjini oye!
hoye,
Makete oye!
hoye.
Mwenyekiti wetu wa mkoa, nikushukuru sana kwa kunipa nafasi niweze kuzungumza mbele ya wananchi hawa ambao kwa upendo mkubwa wamekusanyika hapa toka muda mrefu, na kwa uvumilivu walionao kweli wanakipenda chama. Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, mwenyekiti wa chama wilaya, katibu wetu mneki na viongozi wote, itifaki nimezingatia. Jambo la kwanza nimekuja kumuunga mkono ndugu yangu, rafiki yangu, ndugu yangu Swale kwenye uzinduzi wa kampeni. Wana Lupembe, nimekuja kumuunga mkono kakaangu Deo Mwanyika. Nimekuja kumuunga mkono kakaangu Daniel Chongolo. Sisi kama wabunge wa mkoa wa Njombe, kwa miaka 5 iliyopita tumelelewa kwenye mikono ya mwenyekiti wetu Jaa People. Moja kati ya msimamo wake na msingi wake ulikuwa ni umoja kama wabunge wa mkoa wa Njombe. Na mimi nimekuja kuonyesha kwamba tunaenda miaka 5 mingine, mwenyekiti, umoja tutaudumisha. Umoja wetu upo kuanzia kwenye kudai miradi ndani ya bunge. Umoja wetu upo kwenye kusimamia maslahi ya mkoa wa Njombe. Leo nimekuja, nilipofika hapa, jambo la kwanza Swale akaniambia, Festo, wewe una barabara kutoka Makete kwenda Mbeya, mimi nina barabara kutoka Kibena kuelekea Lupembe kwenda Morogoro. Mpigie waziri wa fedha hapa mbele za Mwenyezi Mungu, na mimi ni mzee wa kanisa. Swale ameongea na waziri wa fedha tukiwa tumekaa pale. Ajenda yetu ikiwa ni barabara ya Kibena kutoka Kibena Lupembe kuelekea Morogoro. Barabara hii ni ajenda yetu ya miaka 5, na niwahakikisheni wana Lupembe, akisema Swale nitasema mimi, atasema Kamonga, atasema kila mbunge, kwa sababu ya barabara hii ni ya mkoa wa Njombe. Barabara hii haibebi maslahi ya watu wa Njombe tu, inabeba maslahi ya watu wa Makete, watu wa maeneo mbalimbali. Zaidi tuna barabara ya kutoka Makambako Njombe kuelekea Songea. Barabara hii imekuwa ni changamoto, na sisi kama mkoa tumekubaliana tutaenda kuisemea. Niwaombeni, mwenyekiti amezungumza, tunavyoenda kwenye uchaguzi na mkoa wetu wa Njombe unatazamwa kama ni mkoa ambao Chama cha Mapinduzi hapa ndio mwinguzi wake na ndio muhimili wake. Wataangalia idadi ya kura ambazo tumezipata kwa ajili ya Mheshimiwa Rais, wabunge na madiwani. Tunaomba mturahisishie kazi, tunaomba mturahisishie kazi. Hakuna jambo zuri ukisimama ndani ya bunge ukidai maendeleo ukiwa umetoa kura nyingi, ni kitu muhimu sana. Ukitoa kura kidogo, hata kuomba unaanza kuogopa, kwa sababu ulitia aibu kwenye upigaji wa kura. Wana Lupembe, wana Lupembe, wana Njombe, kapigeni kura, nendeni mkawe mabalozi tarehe 29 mwezi wa 10, tukapige kura, tuhakikishe mkoa wetu kama ni 100% zote zimeenda, tubaki kumdai Mheshimiwa Rais maendeleo. Kapigeni mkula ndugu yangu Edwin Enos Swale. Ni kijana na ni mwanasheria.
Ana mahusiano mazuri na mwenyekiti, kati ya mkoa ambao hata serikali inafahamu viongozi wake wana nidhamu, wana adabu kubwa sana, ni mkoa wa Njombe. Na ndio maana wanatuamini. Kaka yetu Mwanyika kuwepo pale kwenye kiti pale mbele sio jambo jepesi kwenye nchi. Ni kwa sababu ya maadili, ni kwa sababu ya nidhamu, ni kwa sababu pia Mungu amempa ujaliwa kwamba mtu amesoma, ana uwezo wa kupambanua mambo. Wana Njombe, kapigeni kura, kahamasishaneni mpige kura. Mimi kwa kule Makete, wana Makete wanajua kwamba tunaenda kupiga kura tarehe 29, madiwani wote 23, mbunge na kura zote 70,000 tunategemea kupeleka kule Chama cha Mapinduzi. Natumia nafasi hii kuishukuru sana halmashauri kuu ya CCM, mojawapo akiwepo mneki wetu kwa kazi kubwa na katibu wetu ambaye ameifanya ya kurudisha majina yetu. Wana Lupembe, Mungu awabariki sana. Niwahakikishieni tutakaposimama bungeni tuombeni, sisi kama sisi tutashikamana kwa maslahi ya mkoa wetu.
Samia! Samia! Njombe mjini oye! Lupembe oye! Makambako oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa, Mheshimiwa Mneki, Mheshimiwa Katibu wa chama, Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama na katibu, itoshe kusema itifaki imezingatiwa kwa sababu viongozi wote wameshatambuliwa kwenye hadhara hii. Ndugu zangu wana Njombe, wana Lupembe, wana Makambako, awali ya yote ninawashukuru sana kwa kuja katika shughuli hii ya kuzindua kampeni yetu. Tumeingoja kwa muda mrefu toka majina yetu yametangazwa, tuna moto na munkari wa kuanza kampeni. Kweli si kweli? Awali ya yote nakishukuru sana Chama cha Mapinduzi, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, ngazi ya taifa, kwa kuniamini kuwa mpeperusha bendera wa CCM. CCM oye! Ndugu zangu, kazi ya ubunge sio nyepesi, sio nyepesi. Unaifanya kwa neema ili ufanikiwe. Nakuwa ni mbunge wa kipindi cha pili. Nawashukuru sana wana Njombe mjini, wajumbe, mabalozi kwa kuniamini ili niweze kuendelea na kazi ambayo nilianza. Katika mambo niliyotaka Njombe, nilisema nataka, na mnielewe, natumia neno Njombe nikimaanisha Njombe mjini ambalo ndio jimbo langu. Katika mambo niliyotaka, na niseme wazi toka mwanzo, ndugu zangu, mimi sitaki kuwachosha. Leo sio siku ya kupiga maneno mengi. Leo ni siku ya kuanza kazi. Ila Swale tutamwachia apige maneno mengi, maana yuko nyumbani. Niliweka matumaini makubwa kwa wana Njombe kwa sababu nilisema ninaitafuta Njombe mpya. Nianze kwa kuwashukuru madiwani ambao nimefanya nao kazi kipindi kilichopita. Tumefanya kazi nzuri ya kutukuka. Mafanikio tuliyopata sio yangu peke yangu. Ndugu zangu, tumefanya mengi. Na nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amekuwa ni chachu kubwa kwa sisi wana Njombe kwa nafasi ya mbunge na madiwani kufanikisha yale tuliyofanikisha. Tumefanya makubwa ambayo hayajawahi kutokea katika jimbo la Njombe mjini. Ndugu zangu, nafarijika sana nikianza safari mpya ya kuomba tena kuchaguliwa.
Sisi tunasema tunaamini kwa wananjombe mjini, uchaguzi wetu kwa nafasi ya mbunge ni kama umekwisha. Kweli si kweli? Lakini ndugu zangu, ombi langu ni lile lile. Hatutaki ushindi, tunataka ushindi wa kishindo. Sema kishindo. Tunataka ushindi wa kishindo. Ushindi wa kishindo kwa mheshimiwa mbunge, ushindi wa kishindo kwa mheshimiwa rais, lakini ushindi wa kishindo kwa madiwani wote ambao wameteuliwa kugombea nafasi zao. Na mimi niseme wazi, nina imani kubwa sana. Rekodi yetu wana Njombe ya kushinda na kuwa na kuongoza kumpa rais kura za ndio hapa Tanzania, tutaendelea kuitunza rekodi hiyo. Wangapi wanasema tutampigia Samia Suluhu Hassan mikono juu? Natafuta wachawi hapa. Hapo sioni hapo. Wangapi watampigia Mheshimiwa Rais kura za ndio? Samia. Sasa leo kwangu mimi sio siku ya kusema mafanikio. Itoshe kusema tumefanikiwa kwa vikubwa sana. Haina maana kwamba hatuna changamoto, zipo za kuzimalizia, lakini ni faraja kwamba ndani ya miaka 5 tumefanya mambo ambayo wengine pengine walifanya katika miaka 15. Ukienda Njombe mjini leo, ndani ya miaka 5 tumetengeneza barabara za lami zaidi ya kilomita 17 ndani ya mji wa Njombe. Mji wetu wa Njombe ulikuwa na shida na ukakasi mkubwa wa tatizo la maji. Ndugu zangu, Njombe leo tunaongelea mambo mengine. Tuna miradi mikubwa minne ya maji. Bilioni 61 zimetolewa na Mheshimiwa Rais kupitia serikali yake ya awamu ya 6 ili kusukuma na kuondoa tatizo la maji. Katika miradi minne, miradi miwili imekamilika na inaingiza maji ndani ya mji wa Njombe. Ndugu zangu, wale waliokuwa wanapata mgao wa wiki nzima leo hii umepungua mpaka siku 2 wakati wa kiangazi. Wale ambao walikuwa wengine hawapati maji kabisa, leo hii ndani ya mji wa Njombe wanapata maji. Sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu alitoa ahadi hiyo mbele yetu kwenye uwanja wa Sabasaba na ameitekeleza. Ndugu zangu, kwenye maeneo mengine, na nitalisema hili mahususi kama jambo letu wana Njombe, na wengi mlikuwa pale rais alipofanya ziara mkoa wa Njombe. Ndugu zangu, Njombe ulikuwa mkoa pekee uliokuwa hauna chuo kikuu. Tulimuomba Mheshimiwa Rais kwamba mkoa wetu una ajenda ya kuwa na chuo kikuu, lakini tumesahaulika. Sasa sijui tulisahaulika kwa makusudi au bahati mbaya, lakini wewe jua kama tulisahaulika. Ndugu zangu, Rais alitupa jibu pale pale, akasema atakwenda kulishughulikia. Leo hii ndani ya mji wa Njombe na mkoa wetu wa Njombe, chuo kikuu campus ya Dodoma kimeanza kujengwa, bilioni 18 zinawekwa pale. Ni jambo kubwa sana kwetu wote. Jambo hili sio la Njombe mjini peke yetu, jambo hili la mkoa mzima wa Njombe. Ndugu zangu, yako mengi ya kuyasema, lakini kwa sababu siku ina masaa 12 lazima tufike mwisho na tumpe swali aongee na nyinyi kwa kiasi kikubwa. Maana mimi nikiongea sana Chongolo hayupo hapa. Kwa hiyo lazima tuweke kidogo mambo tu balance hapa. Lakini itoshe kusema kwa mara ya kwanza Njombe, manake 2020 sisi tulikuwa tunakuja, wabunge wote ukiacha mwenyekiti wetu waliondolewa. Kweli si kweli? Lakini imempendeza Mwenyezi Mungu kwamba kwenye kipindi hiki wabunge wote tumerudi ukiacha mwenyekiti wetu. Imempendeza nani? Kuna sababu kubwa, na kuna sababu kwa nini Chongolo anakuja. Naomba nimsemee kidogo. Ndugu zangu, Chongolo oye!
Ndugu zangu, katika kufanya makubwa katika mkoa wetu tuna ajenda za kimkoa. Mheshimiwa Festo Sanga ameongelea kwa kifupi, sitaki kuzirejea, lakini nataka kusema katika ajenda zetu za kimkoa, kubwa kuliko yote ni kufungua mkoa wetu, na barabara kubwa kuu nne ndiyo imekuwa kipaumbele chetu. Barabara kama alivyosema Sanga, barabara ya Kibena, Lupembe, Madeke mpaka Ifakara. Lakini tuna barabara nyingine ya Itoni au wanasema Nundu kwenda mpaka Lusitu mpakani. Lakini tuna barabara kubwa ya Makambako Songea. Mtakuwa mmetusikia tukisema kwa nguvu kubwa ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tumeongea kimikakati. Tumeongea kimkakati. Akianza Swale, Festo anapokea. Mwanyika niko kwenye kiti, Kamonga naye anapokea. Tumefanya kazi kimkakati na imempendeza Mungu kwamba vijana hao warudi wakaifanye kazi iliyotukuka ili mkoa wetu upate maendeleo. Tumepigana chuo kikuu kinajengwa. Ndugu zangu, tumepigana miradi ya maji iko kila kona katika mkoa wetu, kila kona, maji vijijini na maji mjini. Lakini ndugu zangu, tumepigana kwenye afya. Bado tuna changamoto za hapa na pale, lakini tumepata vituo vingi vya afya, tumepata kwenye halmashauri zetu hospitali mpya kabisa, tumepata zahanati lukuki kila kona. Ndugu zangu, tunakwenda kuiendeleza na kuimaliza kazi hiyo. Sisi tunachoomba ni kimoja tu, tunahitaji ushirikiano wa kila mtu kwa namna ya pekee kwenye kipindi cha 2025 kwenda 2030. Ndugu zangu, mwisho wa siku, amesema mwenyekiti hapa, fedha zile zinakuja, mgao unagombewa na watu wengi, zinagombewa na halmashauri zaidi ya 158. Sasa apewe nani, apewe kiasi gani, na yenyewe ina vigezo vyake. Ndugu zangu, vigezo hivi havijaandikwa popote, lakini nawadokulia siri, wanachungulia hivi. Lupembe wametoa kura ngapi kwa Mheshimiwa Rais? Njombe mjini wametoa kura ngapi kwa Mheshimiwa Rais? Sasa kama tusipopiga kura za kishindo, hiyo miradi tunayosema tutaendelea kushindana na wengine ambao wametuzidi. Ninawaomba sana, Oktoba hii tarehe 29 wote tunatiki. Oktoba, Oktoba. Niombe na niwashukuru sana kwa uvumilivu wenu. Mmeonyesha ama kweli nyinyi wana CCM, makamanda wa kazi. Tumekuwa hapa muda wote, na leo bahati mbaya tuliingiliwa na ugeni wa kiserikali ambao ulikuja kufanya maandalizi ya mheshimiwa ujio wa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tulikuwa hatuna njia, ikatubidi tuanze pale Njombe mjini pamoja na viongozi wote. Kwa hiyo tunaomba muelewe hilo, msije mkaanza kusema sasa hawa wabunge wametoweka hapa muda mrefu hawakuja. Ilikuwa mwendelezo wa kutayarisha kura za kishindo kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Asanteni sana na washukuru sana.
Julius Peter pamoja na kamati ya siasa ya mkoa yote iliyoko hapa, asanteni sana kwa kuja. Lakini pia nitambue uwepo wa mwenyekiti wetu wa chama wa CCM ya wilaya ndugu yetu Nusuru Pila pamoja na kamati ya siasa yote ya wilaya, asanteni sana kwa shughuli ya leo. Lakini pia nitambue uwepo wa viongozi wote wa kamati za siasa ngazi ya wilaya, kata na matawi ya wilaya yetu ya Njombe. Na kwa uzito wa pekee nitambue uwepo wa viongozi wetu wa dini, wazee wetu maarufu walioko hapa, Watiania wenzetu wote mlioko hapa, lakini pia waheshimiwa madiwani wenzetu ambao mmekuja kwenye shughuli ya leo. CCM oye! Lakini shughuli ya leo isingefana na kuwa nzuri bila uwepo wenu wananchi, mjipigie makofi mengi sana. Nimefanya mikutano mingi Mtwango nikiwa mbunge kwa miaka 5. Hii ya leo mmevunja rekodi, jipigieni makofi tena. Mheshimiwa sana mwenyekiti, vijana viva! Vijana viva! Asanteni sana. Mheshimiwa sana mwenyekiti, kwanza nianze kwa unyenyekevu mkubwa na shukurani nyingi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi, lakini pia kamati kuu ya CCM Taifa, halmashauri kuu ya taifa, kwa imani yao kubwa kwa mimi kijana wenu wa CCM. Wapigieni makofi sana viongozi wetu. Lakini la pili ni washukuru sana wanachama wa CCM wa jimbo la Lupembe kwa umoja wenu. Wagombea tulikuwa 11 tuliotimiza wajibu wa wanachama wetu kwa mujibu wa katiba yetu, na wagombea wote 11 walikuwa na sifa, tukabaki 6. Tukaja kwenu kuomba kura, mkaona wote tunafaa. Na kwenye CCM ndani ya chama huwa hakuna mshindi, ila anapendekezwa mmoja. Mjipigie makofi mengi sana. Kwa katika sisi sita, CCM oye! CCM oye! Katika wale wagombea 6 tuliotia nia ndani ya chama, wote tulikuwa tunafaa. Lakini wananchi wa Lupembe mkatafakari, mkasema mliokuwa mmemtuma kudai madeni serikalini, sijamaliza kazi mlionituma. Kwa hiyo mkatafakari kwa makini, mkaona msiponituma ninayejua madeni, wageni hawataweza kufuatilia. Uongo kweli? Jipigieni makofi mengi sana. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimepewa imani hii na wenzangu, sio kwa sababu ninafaa sana, hapana, lakini wameona niendeleze nilipoishia ili kusudi kazi ya jimbo hili iweze kuendelea mbele. Na niwaambie wana jimbo la Lupembe, mimi mbunge wenu ambaye nimefanya kazi miaka 5 na leo nagombea kwa mara ya pili, mnayo bahati sasa. Kwa hii miaka 5 nimefanya kazi ya kujifunza mambo mengi. Nikiwa bungeni, serikali iliniamini kwenye kamati muhimu za bunge, nikihudumu katika wizara ya mambo ya nje na mambo mbalimbali ya ndani. Nimejifunza mambo mengi sana serikalini. Leo mnanituma tena, mkinipa nafasi tarehe 29, mimi hamnitumi kwenda kujifunza, mnanituma sasa nikamalize kazi ninayoijua. CCM oye! CCM oye! Na niwaambie wana jimbo la Lupembe, wale walioniahidi miradi ninawajua, uongo kweli? Vile viporo vilivyobaki walioniahidi ninawajua, uongo kweli? Rafiki yangu Festo Sanga amezungumza pale mwanzoni, miongoni mwa watu walioniahidi madeni leo amenipigia simu hapa, ni waziri wa fedha aliniahidi barabara. CCM oye! CCM oye! Kwa ndugu zangu wana jimbo la Lupembe, ninachoweza kuambia leo, na uzuri mwenyekiti wangu wa CCM mkoa amekuwa shuhuda mzuri sana. Wananchi wa jimbo la Lupembe wote kata 12, mkiwepo na watu wa Mtwango, mkitazama jimbo letu tumefanya kazi kubwa. Hata hapa Mtwango tulipoanza mwaka 2020 haikuwa hivi, uongo kweli jamani? Ndani ya miaka hii 5 hata utulivu wa kibiashara Hapa Mtwango na vibanda vingi mmejenga, jipigieni makofi mengi sana. Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM mkoa, nataka nikuhakikishie sisi kwenye jimbo hili la Lupembe tumekaa na waheshimiwa madiwani wenzangu wa jimbo hili wanaogombea, tumekubaliana sisi katika jimbo hili hatuna tena habari ya kura za maoni, tumeshamaliza. Sasa hivi tunazungumza kutafuta kura za CCM kwa Mheshimiwa Rais, madiwani na mbunge wa jimbo la Lupembe. CCM oye! Na we mheshimiwa mwenyekiti umetoa mfano mkubwa hapa kwamba wale watakaokuja kutuambia kwamba fulani hakukuunga mkono tusiwasikilize. CCM oye! Na mimi niwaibie siri ndugu wananchi, wananchi wa Njombe mjini, wa Lupembe na Makambako, ukiwa mgombea huwezi kujua nani amekupa kura, kwa sababu kila mtu atakwambia tuko pamoja. CCM oye! CCM oye! Huwezi kujua nani amekupa kura, nani hajakupa. Sawa sawa. Kwa mimi nikiwa hapa kama Swalle, sijui zile kura 4000 kasoro amenipa nani. Mjipige makofi wote wananchi wa jimbo la Lupembe. CCM oye! Kwa mheshimiwa mwenyekiti, unaweza ukadhani John alikupa kura, kumbe hakukupa, kwa sababu kura ni siri, si ndio? Kwa ndugu zangu wananchi wa jimbo la Lupembe, mimi kama mgombea leo sina timu. Timu yangu ni ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! Kwa sababu ndugu zangu, nataka niwaambie wananchi, kura inapigwa ni kura ya siri. Hata zile kura chache ambazo hazikuja kwangu zilipigwa na hata wagombea wenzangu. Amesema hapa mheshimiwa mwenyekiti wangu wa wilaya amesema kwamba wagombea walikuwa 11. Lengo lao lilikuwa zuri, walitaka wanipime nina uwezo au sina uwezo. Nipigieni makofi basi. Sasa wamenipima, wameona ninatosa na change na baki, wameendelea kuniunga mkono. Mwapigie makofi mengi sana na wao. Na mimi nawashukuru sana. Kwanza wamenipa taarifa kwamba Mheshimiwa Swalle, ujue ukicheza tupo 10 nyuma yako, tunahitaji jibu. Wapigieni makofi mengi sana. Kwa waheshimiwa wa TNA, mimi nawashukuru sana. Nawashukuruni sana. Na mheshimiwa mwenyekiti, kama hujui, huyu bwana Kaduma alikuwa ndio mshindi wa pili kwenye kura za maoni. Kabla hajagombea alinifuata yeye mwenyewe. Bwana Swalle, nitagombea mwaka huu. Nikamwambia mzee, pambana twende. Tulikutana Makambako pale na huyu bwana, tukazungumza twendeni. Kwa tumeingia kwa huyu jamaa rafiki yangu, na mashaka hata kura yake alinipatia. Nipigeni makofi mengi sana. CCM oye! Wote hawa kina Beno Nyato rafiki zangu nimeongea nao. Rafiki yangu Joram nimeongea nao. Sisi ni timu ya CCM. Kwa hiyo ndugu zangu, ninachowaomba, kile kipindi cha kumpima mgombea wa CCM kimekwisha. Tarehe 29 hatupigi tena kura kwa kupima vyama vingine. Tuna mgombea mmoja wa Chama cha Mapinduzi, ni Dr. Samia Suluhu Hassan, ni Edwin Swalle. Oktoba tuna. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niongee machache kuhusu ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu wananchi wa jimbo la Lupembe, kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi hii hapa, na mimi nimeshiriki kuijadili na kuipitisha kule Dodoma. Miradi yote ya muhimu imezungumzwa, na amesema mwenyekiti wetu wa chama mkoa, hata jambo la barabara ya kwenda Lupembe limesemwa kwenye ilani. Na mnafahamu, nikiwa namalizia ubunge wangu, Dr. Samia Suluhu Hassan alitangaza tenda ya kwanza ujenzi wa barabara ile. Kinachosubiriwa ni kazi kuanza, na mkinichagua naenda kuendelea nilipoishia. Lakini pia Wananchi wa kata ya Mtwango, wananchi wa kata ya Mtwango, mnakumbuka nilipokuja hapa tulikubaliana kuubadili mji wa Mtwango. Uongo kweli jamani? Na lami ya kuanzia kule kituo cha afya kupita kwenye vibanda hivi tumeshaiombea fedha ikamilike kuelekea Kichiwa. Makofi kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, lengo letu vile vibanda vya wafanyabiashara visiwe vinapata vumbi, vipitiwe na lami, na ndiyo mpango wa serikali, ndiyo ilani ya CCM. CCM oye! CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini pia kwa wananchi wangu wa kata hizi za karibu hapa, watu wa Kichiwa, watu wa Ikuna, hii barabara yetu ya kuelekea kule Nyombo ipo kwenye mpango wa serikali kupandishwa hadhi kuwa barabara ya TANROADS. CCM oye! CCM oye! Kwa wananchi wangu wa kilimo cha chai kule Lupembe, wote mnajua kile kiwanda tuko mwishoni ili kirejeshwe kwa wananchi. Uthamini umeshafanyika ili wananchi kile kiwanda wakabidhiwe kiendelee kufanya kazi. Na waziri akiwa bungeni alisema kuhusu jambo la kiwanda cha kule Lupembe, na hivi sasa wako hatua za mwisho kumlipa mwekezaji, kiwanda kirudi kwa wananchi. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini pia ndugu wananchi wa Lupembe, nataka niwaambie jambo moja. Uzuri wa mwaka huu, tunayo ilani kubwa ya kitaifa na ilani ya ndani ya mkoa wetu. Mimi mkinichagua na madiwani wangu wote 16 walioko hapa, viti maalumu pamoja na kata, tutakachokifanya kupitia halmashauri yetu, kwa sababu nasema kwa niaba yao pia, ni kuhakikisha kila fedha ambayo Mama Samia ataileta kwenye jimbo la Lupembe tunaisimamia kikamilifu. CCM oye! Tunataka ikija fedha kujenga barabara, wakandarasi wafanye kazi kikamilifu. Mnakumbuka watu wa hapa Mtwango kuelekea kule Welela, mwaka jana mlipata vumbi sana, tulipata fedha lakini ujenzi ulikuwa sio vizuri. Safari hii tunaye mgombea hapa ndugu yangu Zuru, atakuwa ndio diwani wetu, mkimpa kura tutasimamia barabara hii kuelekea Welela mpaka Sakalenga. Makofi mengi sana kwa CCM. CCM oye! CCM oye! Lakini jambo lingine, wananchi wa jimbo la Lupembe, nataka niwaambieni, mkimchagua Swalle, vijana be, vijana viva, vijana viva! Nataka niseme hivi, mkimchagua Mheshimiwa Swalle kuwa mbunge wenu, mkawachagua madiwani kwa madiwani wenu, ili tuweze kufanya kazi, ni lazima tupige kwanza kura za kishindo kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mnapozungumza miradi yote ya maji, miradi yote ya umeme, barabara za TARURA, vituo vya afya, tumejenga vituo vya afya karibia 4 kwa miaka hii mitano. Tumejenga zahanati karibu 17 kwa miaka hii mitano. Tumepeleka umeme vijiji vyote vya jimbo la Lupembe. Aliyefanya kazi hii kubwa ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Makofi mengi sana kwake. Kwa ninachowaomba wananchi wa jimbo la Lupembe, nasimama hapa kwa heshima na unyenyekevu mkubwa. Kura ya kwanza tarehe 29, kura ya kwanza ni kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Kura ya pili ni kwa mbunge Edwin Enos Swalle. CCM oye! Kura ya tatu ni kwa madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi huku Lupembe tumesoma kwenye redio mbao, nasikia kuna mgombea hajulikani, hatambuliki. CCM oye! Sisi hatutamzungumzia, tunaongelea habari ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu wananchi wa jimbo la Lupembe, nataka niwaombe kwa unyenyekevu mkubwa, ili tuweze kupata nguvu ya kufanya kazi ya wananchi katika jimbo hili. Madiwani na mbunge Ni lazima wananchi mkapige kura, ni lazima wana CCM mkaombe kura. Na niwaambie wananchi wa jimbo la Lupembe, sisi madiwani wenu, mimi mbunge na madiwani, tunataka tuende halmashauri. Tunajua wananchi mnasubiri fedha ya mikopo ya 10%, uongo kweli jamani? Tunajua wananchi mnasubiria madarasa, uongo kweli? Wananchi wetu mnasubiri maji, mnasubiri umeme kwenye vitongoji. Lakini pia tunajua hapa Mtwango kwa mfano, tunayo ajenda ya kuifanya Mtwango hii kuwa mji, si ndio jamani? Na kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ipo mipango ya kuendelea kuifanya Mtwango kuwa mji, ikiwemo kujenga stendi ya kisasa huko mbele. Makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ninachowaomba wananchi wenzangu wa jimbo la Lupembe, imani mlioonyesha kwa miaka 5 iliyopita, mkaionyesha kwenye kura za maoni, mkaionyeshe tena tarehe 29 mwezi wa 10 kwa Chama cha Mapinduzi, mkianzia na madiwani, mbunge na Mheshimiwa Rais. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kama utaniruhusu kwa heshima, kwa sababu diwani wa hapa ambaye ni mwenyeji na tumeshirikiana sana kuandaa tukio la leo, Mheshimiwa Zuru, ningetamani angefika hapa na yeye apate fursa ya pekee ya kusalimia wananchi wa kata hii. Mheshimiwa Zuru, karibu sana. CCM oye! Mheshimiwa Zuru, nimekuibia nafasi. Nadhani utakubali kwa mimi ni mbunge makini. Nimekuibia nafasi kwa mwenyekiti na mwenyekiti ameturuhusu kwamba usalimie wananchi. Ndivyo tutakavyokuibia na maendeleo huko mbele ya safari. Salimia wananchi.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu wananchi, tunawaombeni sana mtupe kura tarehe 29 mwezi wa 10. Toweni kura nyingi kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini pia mpeni kura nyingi sana Mheshimiwa mbunge wetu Swale. Nafikiri mmemsikia, kwa kweli ana malengo mengi makubwa. Na waombeni pia msisahau kutupa sisi madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye!
Makofi mengi sana kwake. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kama utaridhia pia, hapa Mtwango rafiki yangu Bwana Gaston Kaduma alipata kura nyingi sana. Mimi nilipata nyingi, lakini na mwenzangu alipata nyingi pia. Hebu na yeye aje asalimie watu kidogo hapa Mtwango, kwa sababu ni nyumbani.
Kinachokubalika na chenye sera nzuri.
CCM oye! CCM safi! Vijahungire bantu bwana.
Nyevaka mwene Mtwango hoye, Lupembe hoye, Makambako hoye, Njombe mjini hoye. Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa mkoa na kamati yako ya siasa, na Mheshimiwa Mwenyekiti wa wilaya na kamati yako ya siasa, kidumu Chama cha Mapinduzi. Nimepewa nafasi niweze kuongea machache. Wana Lupembe na washukuru sana sana sana. 2015 mlinipa kura za kishindo nikawa mshindi wa pili. Kuwa mshindi wa pili na wenyewe ni ushindi, si ndio jamani? 2020 kuja 25 mmenipa kuwa mshindi wa pili, nao ni ushindi. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Na niseme kwa mujibu wa katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi na kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi kwenye kuingia kwenye vyombo vya dola, hakuna mshindi. Zile ni kura mlitoa kama alivyosema mheshimiwa mbunge, ziwape viongozi wa kamati ya siasa ya wilaya na mkoa katika uteuzi na uchujaji. Sawa sawa. Ndio maana niwape siri, mheshimiwa mbunge wa Tanga mjini aliyeteuliwa Ameshinda kwa kura 80. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Edwin Swalle, baada ya vikao vingi na vurugu nyingi, bado kamati kuu na vikao vyote vimeona aendelee kuongoza kwa miaka 5. Naomba nitamke kwamba wapiganaji wenzangu wote walionisaidia kufa na kupona, wakiamini kwamba ningeenda kumsaidia Edwin Swalle, nawaomba kwa unyenyekevu mkubwa tuungane pamoja kushinda uchaguzi wa 2025 tarehe 29 mwezi wa 10. Naombeni sana ndugu zangu, mmefanya kazi kubwa. Niseme niseme, kama alivyosema mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, hapa tunahitaji kura za kishindo. Kwa nini tunahitaji kura za kishindo? Kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 5(1), sifa ya kwanza ni ya kuchagua viongozi. Sawa sawa. Kwa mujibu wa ibara ya 8, sisi ndio tunaiweka serikali madarakani. Tusipopiga kura serikali haipo, hatuwezi kupata maendeleo. Sawa sawa. Tujitokeze kwa wingi, kazi ya kulinda kura muachie viongozi. Sawa sawa. Baada ya kusema hayo, nasemeni asanteni sana. Mama Samia, jamani, mama anaweza hawezi? Amelipa madeni ya wafanyakazi, amelipa madeni ya wafanyabiashara. Mama anaweza hawezi? Dr. Samia Suluhu oye! Baada ya kusema hayo, naomba nirudishe maiki kwa mheshimiwa mbunge wetu msomi Edwin Swalle sasa.
Makofi mengi sana kwake. CCM oye! Mapinduzi. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani utakubali kwamba nitakuwa sijatenda haki kwa mtiania mmoja aliyegombea na yeye, Bwana Jora Mwongoli, naye aje angalau asalimie. Mheshimiwa Jora Mwongoli, karibu.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu wana jimbo la Lupembe, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kufika mahali hapa siku ya leo kwa ajili ya kumuunga mkono Mheshimiwa mbunge wetu katika siku ya leo ya ufunguzi wa kura za maoni wa uchaguzi mkuu. Mimi niwaombe kitu kimoja kwa sababu ya muda, ni kwamba sisi wote ni wanachama cha Mapinduzi. Kama waliposema viongozi, tulikuwa kwenye kura za maoni kumtafuta mmoja kati ya hao 11 na baadaye tulibakia 6 ili aweze kutuongoza kwa miaka 5. Mimi Edwin namfahamu na nilimwambia hata wakati wa kampeni kwamba unaweza. Kwa hiyo naomba wote ambao walikuwa na makundi mbalimbali, walikuwa naunga wagombea wengine, sasa hivi tunaunganisha nguvu kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinapata ushindi wa kutosha ifikapo tarehe 29 mwezi Oktoba. Kwa hiyo niombe sana tumpe kura za kutosha Mheshimiwa Rais kama alivyoeleza mwenyekiti wetu na walioeleza waliotangulia, ili Mheshimiwa Samia aweze kupata kura nyingi na hatimaye aweze kutuletea maendeleo. Lakini pia haitoshi, lazima tumpe kura nyingi Mheshimiwa mbunge naye aweze kupata kura nyingi, ikiwezekana tumpe 100% naye aweze kuweza kuhakikisha kwamba wanajimbo la Lupembe tupo tayari kuunga mkono Chama cha Mapinduzi. Lakini pia madiwani wote waweze kupata kura za kutosha. Hao wote mbunge, Mheshimiwa Rais na madiwani wakipata kura za kutosha, maana tunawawezesha wabunge wa viti maalum waweze kupitishwa, lakini pia madiwani wa viti maalum waweze kupitishwa. Kwa hiyo wote wakipita, kasi ya maendeleo itakuwa kubwa sana, na hivyo Mheshimiwa Rais ataweza kutekeleza yale maombi yetu ambayo tutakuwa tunaomba kupitia wawakilishi wetu, na hatimaye jimbo letu la Lupembe linaweza kupata maendeleo makubwa sana. Basi baada ya kusema hayo, mimi na wenzangu wote tumekubaliana kwamba tutaendelea kuunga mkono katika kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi. Hata ambao hawajafika nimeongea nao mimi wakati wa kampeni, nilikuwa mwenyekiti wa kampeni kwenye jimbo hili. Kwa hiyo niliwapigia simu wakasema tupo pamoja, wamepata udhuru tu walitaka kuwepo. Kwa hiyo tutaendelea kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi Kinapata kura za ushindi ifikapo tarehe 29 mwezi wa 10. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Asante sana.
Asante sana. CCM hoye! Ndugu zangu wananchi wote mlioko hapa, kwa kuwa mwenyekiti wa chama mkoa yeye hakunielekeza kwamba niwaite watiania wenzangu, hakunielekeza nimuite na diwani wa hapa. Mimi kwa ukomavu wa CCM nikawaita, ninafaa kuchaguliwa sifai? CCM oye! Mimi niko fair, siko fair? CCM safi! Watiania wenzangu asanteni sana. La mwisho, CCM oye! La mwisho, la mwisho, watu wa Makambako hoye! Nitaka nisisitize Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye huu mkutano tumeshirikiana vizuri sana na Comrade Daniel Chongolo kuandaa. Kwa wananchi wa Makambako muondoke hapa. Mheshimiwa Chongolo amenipigia simu, alichelewa ndege kidogo na bado yuko njiani, lakini huu mkutano tumeandaa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Makofi mengi sana kwa pamoja na Mheshimiwa Mwanyika ambao sisi tuko hapa wawili. Kwa hiyo tumeshirikiana kama timu. Sasa ndugu zanguni, nataka niwahakikishie katika sisi wabunge watatu, Chongolo na Mwanyika ni wakubwa zangu na mimi ndio mdogo wao, na mnajua falsafa ya maisha. CCM oye! Unajua falsafa ya maisha. Ukiwa na wazazi wawili, kila mmoja na chungwa moja moja, wakikata nusu mtoto anapata zima. Uongo kweli? Kwa hiyo Mwanyika na Chongolo hao ni kaka zangu. Mtakaofaidika zaidi wananchi wa jimbo la Lupembe, mjipigie makofi mengi sana. Ndugu zangu, baada ya hayo, naomba tuendelee kufanya kampeni, tuendelee kuungana vizuri. Watu wa Njombe mjini, asanteni sana kwa hamasa yenu. Makambako, asanteni sana. Wananchi wote mliokuja hapa kwenye jimbo langu la Lupembe, asanteni sana kwa umoja wenu. Mmetoka kule Mfiriga, mmetoka Ikondo, Idamba, Lupembe, Matembo, Eninga, Kidege, Mbya, Ikuna, Igongolo, Kichiwa, Mtwango. Mjipigie makofi mengi, nimeona wote mko hapa. Na vijana wangu wote mliokuja, asanteni sana. Tutaanza kampeni na viongozi wangu wa chama. Tutapita kila kijiji, tutapita kila tawi kuomba kura za CCM. CCM oye! Tunaomba mtuombee afya njema, mtuombee sia njema, tumalize kampeni salama, CCM iweze kushinda. Na mwisho, Mheshimiwa Jaa People, asante sana kwa malezi yako. Wewe ndio kiongozi wetu wa mkoa huu. Mimi swali nisingekuwa mbunge kama sio maoni yako. Nawashukuru sana katibu wangu wa mkoa na waneki na kamati nzima ya mkoa, siasa wilaya na viongozi wote. Asanteni kwa malezi, muendelee kunilea, niendelee kukua zaidi, niendelee kuwa mbunge imara kwa wananchi wa Lupembe. Asante na Mungu awabariki sana.